Mheshimiwa Spika, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 majira ya saa 2:30 usiku iliripotiwa taarifa ya kuzuka kwa moto katika bonde la Karanga lililopo ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA. Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umethibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wananchi na wadau wengine katika kuzima moto ulikuwa mkubwa na wengi walifanya kazi kwa ari kubwa na kuhakikisha zoezi la kuzima moto linaisha salama bila kuleta madhara kwa watalii au miundombinu ya shirika. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha uwezo wa kupambana na majanga kwa kuimarisha kitengo cha maafa, mifumo ya kisheria na ya kitaasisi na kutoa mafunzo ya pamoja kwa vyombo mbalimbali. Wakati wote serikali itahakikisha upatikanaji wa vifaa ya tahadhari, uokozi na utoaji huduma mapema kwa waathirika.